Nishapoteza hela nyingi sana. Nimetoa kafara, nimeuza mashamba, nimeuza gari yangu. Alafu unasema nimekosea masharti kidogo tu. Hilo haliwezekani.
Nilikuelekeza kila kitu, ila kuna sharti moja tu umelikosea. Cha kufanya hapo au cha kukusaidia, tuanze upya kutoa kafara au utafute namna yoyote ya kufanya.
Hela yangu haiwezi kupotea kizembe kizembe. Chagua moja, kurudisha hela yangu ama nikumwage ubongo.
Hicho unachotaka kukifanya kitakukosti sana.
Mume wangu. Mume wangu. Nimekwambia tumbo linaniuma, nisaidie basi.
Pitisha namna ambavyo unaweza ukajisaidia mwenyewe katika suala zima la msongo wa mawazo kama unapitia changamoto.
Sasa unajisikia vibaya? Kunywa maji. Shika maji unywe.
Unataka nini?
Nina shida na mganga.
Mganga ameshakufa, ondoka.
Amekufa? Anakufaje? Mimi mke wangu nyumbani atamkaje?
Oya, mganga ameshakufa, ondoka.
Sasa mganga anakufaje? Anakufaje? Mimi mke wangu nyumbani kule atamkaje na mimi ndo nayemtegemea huyo huyo? Shemeji.
Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Mke wako umemwacha wapi?
Mke wangu? Mke wangu nimemwacha nyumbani.
Ulizani umemaliza?
Kwa hiyo na mimi mke wangu.
Tulia kwanza. Wewe kijana, naomba utoke sasa hivi.
Na mimi mke wangu vipi sasa?
Mke wako ameshasaidiwa, kwa hiyo ondoka.
Amesaidiwa? Amesaidiwa saa ngapi wakati mimi nimemwacha kalala chini kule?
Ndiyo, ameshasaidiwa, ondoka.
Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Mke wako anakusaliti na ile mimba aliyoibeba siyo ya kwako, na Kama unampenda mke wako kweli, basi inabidi ile mimba tuitoe ili uishi na mke wako kwa amani. Umeshafika kwa mganga, huwa akishindikaniki, sishindwagi kitu. Nitakupa dawa, utaenda kumpa. Umeiona hii dawa? Utamwekea kwenye maji, utampa anywe. Nyingine utampitishia tumboni, utamzungushia mwili mzima. Kazi yako itakuwa imekwisha baada ya muda mfupi sana. Tumeelewana?
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa shemeji yangu. Kiukweli nampenda sana mke wangu, lakini nilishindwa kukaa na mimba ambayo sio ya kwangu.
Hebu nipeleke kwa huyo mganga wako.
Kumbe ni wewe mpuzi mkubwa. Ina maana tabia ya kuwa unawakula watoto wachanga hujaacha tu. Sasa leo sikuachi. Alafu na wewe unasema kwamba mtoto sio wako, huyu ni mkeo. Unahisi atakuwa ni mtoto wa nani? Eh? Siku nyingine ukiwa una wasiwasi na mtoto wako au na mke wako, nenda hospitali mkapime. Kuna DNA. We ni msomi.
Shemeji, mke wangu, naombeni mnisamehe sana. Sitorudia tena. Nakupenda sana mke wangu.